Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, naona sasa Nandy kaanza kupeleka zawadi ambazo ziliambatanishwa na mahari ya Billnass.
Sawa?
Unaona mahari ya Billnass ambayo bwana alitoa hapa juzi. Unajua katika mila za Kiafrika kwa sisi ambao tumeshaoa kuna blanketi ya mama, kuna blanketi ya bibi, sijui kuna shuka, sijui kuna sijui kuna mkoti sijui wa nani, wa babu sijui kwa
Yeah. Sawa? Sawa? Mababu nini? Wababu. Inaonekana hujaoa, hujui vitu vingi sana. Kwa sababu naona sijui zinakuwa ni nyingi sana. Lakini bibi lazima apate cha kwake, babu lazima apate cha kwake. Watu wanaenda mbali zaidi mpaka unaambiwa na makaka wengine. Za kaka jamani, mimi na mashemeji zako na wenyewe, wengine kuna tamaduni zingine kwa sio poa.
yaani wale mashemeji.
Lakini mimi naweza katoa tu ya baba na mama, mababu bana, nyewe mtatafuta wengine wa kuwaletea. Hatari.
So Billnass bwana aliweza kutoa pia na blanketi.
Sawa?
Blanketi hii bwana ilikuwa ni ya bibi, na Nandy bwana ameweza kuposti video ambayo inaonyesha tayari ameshafika kwa bibi na anampatia blanketi yake, na unaambiwa kwamba huyu ndo Faustina, yani manake jina lile la Nandy ni la huyu.
Sawa? Ya mwenyewe. Ni la huyu. Sawa?
So, sasa huyu akampa, yani manake Nandy aliitwa jina la bibi Faustina, lakini ndo huyo huyo Nandela.
Sawa? Sawa?
Kwa hiyo ana majina mawili, au sio? Kwa hiyo ili Nandy ndo akaona wacha atumie kwenye mziki, lakini pia alipewa na huyu bibi yake ambaye ni Nandela pia.
Sawa?
So kuna video hapo bwana imeweza kupostiwa na Nandy kwenye akaunti yake ya Instagram ambayo inamuonesha akiwa tayari ameshafika pale nyumbani na anampatia blanketi bibi yake, na bibi yake analia mpaka machozi anamtoka kwamba bwana binti yake mjukuu wake amepata mji.
Sawa sawa. Kwa furaha. Sawa?
Ni swala la kujivunia, ni swala la kupendeza sana. Kwa wale ambao wanafahamu hii kitu basi watakuwa wanaelewa feeling halisi ya bibi.
Kwa unakuta mara nyingi sana mabibi wanakuwa wanaombea kabla sijafa naomba uolewe au uoe. Jitahidi basi kabla mimi sijatoka nimuone mjukuu, nani anamuita bibi yangu wa kike sasa, ni yule kwamba kwa sababu mke mwenzangu.
Wanakuwa wanasema mme wangu au mke wangu.
Ya, mke mwenzangu nimuone. Kwa hiyo vitu kama vile. Kwa hiyo huenda huyu yeye akawa anambia kwamba nataka nimuone mume wetu kabla sijaondoka duniani. Fanya hii manini Nandy. Nandy kumbe naye akasema kwamba bibi anasema hivi na hivi, fanya haraka, akatoe baraka.
Sasa bwana kuna video hapa, hebu tuiangalie hapo ambayo Nandy kaweza kuposti.
Na unye afu na tabia mbi.
Blanketi lako.
Wala mwache achukue alivyokuwa analisubiri, unafikiri alikuwa anaamini kama lipo.
Wentieze izano. Haya na wenyewe huyo.
Unajua labda tumemdanganya.
Ehe, Nandela mwenyewe. Huyu ndo Nandy. Huyu ndo Nandy, ndo Faustina. Tulivyofanana. Na kanga yake.
Yeye Faustina mwenyewe.
Nadhani na kanga yake.
Kwa kweli.
Yani haya, siku ile ulilia ukasema hutangoja.
Usipuke bana, mbona jifunika? Hata kulia.
Haya.
Ah, jamaa usilie bwana bibi.
Kile unaharibu picha. Usilie.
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 Ah, usilie.
Lia kidogo haya, lia.
Alia. Kwanza alie. Alie kwanza uchungu wake uishe.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Nandy akaja akasema, leo nilienda kumwona bibi yangu mpenzi, bibi yangu aliyenipa majina yake yote mawili, Faustina na Nandela. Amefurahi mwenyewe mpaka amefurahi mwenyewe kapata blanketi la mahari mpaka machozi amemtoka. Huyu ndo pacha wangu mimi.
Ukiangalia of course wanafanana. Nandy na bibi wanafanana sana, wanafanana sana.
Wanafanana sana eti.
Na namuona bibi katika ujana wake, angekuwa ndo kipindi cha Instagram, mitandao ya kijamii, angekimbiza vijana wengi mno. Lakini kwa sababu enzi zile kwa tu ni hakuna kitu kama hiko. Fresh maisha yanaenda, lakini bibi ni mrembo sana. Bibi yuko vizuri.
Wallpaper akaja akasema pacha wangu, alafu akaweka emoji za makopakopa kama yote.
Sawa?
Huyu hapa akamwambia kwamba tunasubiri ni ya kwako, Mungu ameshakupa sasa tunasubiri ndoa.
Nani Wolper?
Yeah.
Kweli tunataka wazazi waweze kufurahia kwamba tulizaa mtoto, mtoto pia ameanza kurejesha matunda, anatuletea kwamba mahali hapa, kwa sababu ya ile inakuwa ni zawadi ya jinsi mlivyopambana kumlea vitu kama vile mpaka akafikia hapo, mnatoa chochote.
Na sio kwamba umemnunua. Kuna watu wengine wakishatoa mahali sasa anakuwa wa kwake, atamtumikisha anavyotaka yeye, shambani yeye kama ng'ombe. Jamani, mwanamke ni zawadi tu ile kuwapongeza wazazi wake.
Kwa sababu kwamba pambana, hakuna Mchaga boya my dear. Kwa pambana aolewe.
Nayo kama Nandy. Nandy ni sio Mchaga?
Nandy Mpare.
Mpare, okay.
Mchaga ni William.
Mume wake. Sawa sawa.
Yaani hao wameoana wa huko huko ndugu yangu.
Kaskazini yote hamna kuleta si mimi natokea kanda magharibi huko Kigoma, si natokea wapi? Nyumbani.
Juma Lokola akaja akasema mashallah, kwa sababu kwamba dunia nzima tunasubiri uliahidi ulitekeleze. Ulioliahidi ulitekeleze. Juma Lokole sijui aliahidi nini?
Aidi labda kuona yeye.
Mwingia saa kwamba mwafanana sana ise. Mwingia saa sana kwa sababu kwamba mnafanana sio mwafanana. Mwingia saa kwamba mwafanana pia ni Kiswahili kaka. Kwa sababu kwamba brother hapa umeturepresent na Waswahili kitukuzwe. Kwa sababu kwamba bibi kazeka lakini bado ni piskali ise.
Mrembo huyo. Yeah, bado yupo yani kana sura kama ya Nandy. Kwa Nandy alivyo na mzuri hivyo sasa hivi. Yani Nandy kwanza uzuri alionao hakafikika bibi. Je, sasa bibi kipindi kwa kijana ilikuwaje? Ni hatari.
Kwa sababu kwamba atafute hera, uzee unatibika.
Dunia kwa ngumu sana hii. Kama tafuta hela nani sana, ambaye tafuta hela.
Ni bibi. Uzee unatibika.
Kumbe uzee ni ugonjwa, sio kama ni hatua katika ni hatua moja wapo katika maisha kwamba unatakiwa uzeeke wakati ukishafikia sehemu fulani. Eti uzee unatibika bana, nchi ngumu mno. Tayari.
Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Yaani bibi anazeeka na uzuri wake, mashallah. Mwingine sasa kwamba tatizo pesa, ukoo ukiwa vizuri tu kuzeeka utapasikia.
Pesa ikiwepo.
Kwa maisha kwamba ukiwa na pesa uzeeke eti?
Ya uwezo kuzeeka kama watu ambao maisha yetu yale ya
Ndio unakuta ni mzee lakini unakuta ni nguvu ipo.
yuko fresh tu magazeti. Yani wale wazee wanakuta niite gazeti, kaninunulie gazeti, kwa sababu wenyewe hawanaga mambo ya Instagram nini nini nini. Kwa niite gazeti.
Kwa sababu macho unakuta anamuumiza simu. Nani eti macho unakuta anamuumiza simu. Simu unakuta zinamuumiza macho.
Simu nakuwa namuumiza. Kwa na magazeti ni wazee kwa sababu wanajua chochote anajisikia vibaya. Ah, baba twende hospitali bana, twende hospitali. Ni kwa sababu pia wewe mwenyewe unakuta ushatengeneza misingi, watoto wako uliwalea katika mazingira, kama ulikuwasomesha uliwasomesha, mwisho wa siku wanakuja kukusaidia. Au mwenyewe ulitengeneza maisha ambayo pesa ipo. Kwa hiyo hata wanaokujali wanakuwepo ni wengi sana. Wanakuwa tamani inaonekana babu ana hela, anaonekana mzee ana hela huyu. Sema tu ndio hii hataki kutuambia, unajua zile. Kwa hiyo mzee wa hivyo anazeeka vizuri sana.
Mwingine sasa kwamba yani alivyokuwa enzi zake sijui ilikuwaje. Yani peace peace kweli, yani rangi yake inang'ara na ngozi ina glow kabisa. Mwingine anasema kwamba sio kwamba kazeeka na uzuri wake. Hapa kuna Snapchat, kuna CIAO filter, lakini vile vile kuna iPhone 13 Pro Max camera. So angalieni hivyo vitu vyote hivyo.
Kuna vitu vingi sana vilivyofanya bibi yetu aonekane hivyo. Haya bana.
Ile kweli eti.
So kuna hapo CIAO.
Kuna filter hapo CIAO, lakini vile vile kuna ni iPhone macho 13.
Kwa kuna vitu ambavyo vinamfanya aonekane ni mzuri. Watu wana mambo.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.